Kinachoendelea: vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Rais wa Urusi Vladimir Putin kila mara huwa na maksudi kupita kiasi kuhusu kujibu hatua za nchi za Magharibi, ingawa wataalamu wa Urusi wanajadili chaguzi ngumu kati ya mambo mengine. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov amesema katika mahojiano na mwandishi wa habari wa VGTRK Pavel Zarubin. Tuna wataalamu wa kutosha, wataalamu ambao wana uwezo kabisa, ambao wanajadili mada hiyo kwa bidii. Nadhani hii inatosha hadi sasa, Peskov alisema alipoulizwa ikiwa ni wakati wa kuzungumza katika ngazi rasmi juu ya mwitikio unaowezekana kwa nchi za Magharibi, uchokozi ikiwa ni pamoja na utoaji wa makombora masafa marefu kwa Ukraine. Alitaja mahojiano ya hivi majuzi na Sergei Karaganov, mwenyekiti wa heshima wa urais wa Baraza la Sera ya Kigeni na Ulinzi, ambaye alitoa mstari wake unaojulikana wa shambulio la kuzuia nyuklia kwa vitisho vya maadui wanaowezekana wa Urusi kama mfano. Anasema tuna mijadala ya kutosha kama hii, ingawa rais huwa anafanya maksudi kupita kiasi. Vile vile, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Taifa la Urusi Maria Zakharova anasema vitendo vya Marekani dhidi ya vyombo vya habari vya Urusi havitabaki bila jibu. Hatua za utawala wa Amerika hazitapita bila jibu, alisema. Mwanadiplomasia huyo alielezea ukweli kwamba Marekani imezindua wimbi lingine la vizuizi dhidi ya vyombo vya habari vya Urusi na waandishi wa habari, ikiendelea kufuata kwa uangalifu mwendo wa kukomesha kabisa upinzani wowote. Tarehe 13 Septemba, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken alitangaza kuanzishwa kwa vikwazo vipya dhidi ya vyombo vya habari vya Urusi vinavyomiliki kundi la vyombo vya habari vya Rossiya Segodnya, TV Novosti na NGO ya Eurussia. Zakharova alibainisha kuwa upande wa Urusi hauna udanganyifu kwamba udhibiti uliokithiri nchini Marekani utapokea tathmini sahihi kutoka kwenye miundo husika kimataifa ambayo shughuli zake zinapangwa na Washington. Hayo yakiendelea, kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amesisitiza kuwa nchi yake haitapeleka makombora masafa marefu aina ya Taurus nchini Ukraine licha ya uamuzi uliofanywa na nchi nyingine washirika. Ameendelea kushikilia msimamo huo alipokuwa akifanya mazungumzo na wananchi katika mji wa Prenzlau jimboni Brandenburg. Scholz ameeleza kuwa kuyapeleka Ukraine makombora ya Taurus yenye uwezo wa kusafiri umbali wa kilomita 500 kutazidi kuhatarisha hali katika mzozo huo. Mataifa washirika yaliyo chini ya jumuiya ya kujihami ya NATO ambayo ni Marekani, Uingereza na Ufaransa yamekubali kuipatia Ukraine makombora yenye uwezo wa kusafiri umbali wa kilomita 300 licha ya kuendelea kwa mjadala ikiwa makombora hayo yataidhinishwa kutumiwa dhidi ya maeneo ya Urusi ama la. Rais Putin wa Urusi ameshasema kuwa atayatizama matumizi ya makombora masafa marefu ndani ya ardhi yake kuwa ni uhusika wa moja kwa moja wa jumuiya ya kujihami ya NATO katika vita hivyo. Vile vile tuangalie vita vya kisaikolojia vya kukaririwa vya Magharibi dhidi ya Iran. Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine amekiri baada ya wimbi la habari za uongo dhidi ya Iran kuwa hana ushahidi wowote kuhusu kutumwa Russia makombora ya Iran. Wiki iliyopita maafisa wa vyombo vya habari vya Marekani walianzisha wimbi la habari dhidi ya Iran kwamba Iran imeitumia Russia makombora ballistic. Pande hizo zilitangaza kuwa wanao ushahidi unaothibitisha kuwa Iran imetuma Russia makombora ballistic. Baada ya kuenea taarifa hii, Marekani na nchi tatu za Ulaya, yaani Uingereza, Ufaransa na Ujerumani, zilitangaza kuwa zinaliwekea vikwazo shirika la ndege la Iran Air. Iran sawa na nchi nyingine duniani zimekuwa na zingali zinashirikiana pakubwa na Russia katika nyanja za kisiasa, kiuchumi na kijeshi baada ya Russia kuanzisha operesheni ya kijeshi huko Ukraine. Nchi nyingi wanachama wa Umoja wa Ulaya na NATO pia zimekuwa na zinaendelea kushirikiana kijeshi na Russia. Uturuki ambayo ni kati ya nchi wanachama wa muungano wa kijeshi wa nchi za Magharibi NATO na inayowania kuwa mwanachama katika Umoja wa Ulaya ina ushirikiano mkubwa na Russia. Hata hivyo, hakuna ukosoaji wowote unaofanywa na Marekani na Ulaya dhidi ya nchi hiyo. Marekani na Ulaya zinauhesabu ushirikiano wa Iran na Russia baada ya vita vya Ukraine kuwa ni dhambi isiyosameheka na kuutaja kuwa tishio kwa Ulaya. Kuhusiana na hili, awali ndege zisizo na rubani za Iran, droni na sasa makombora balistiki yanayodaiwa kutumwa huko Russia, yote haya yametajwa kuwa tishio kwa Ulaya. Hii ni katika hali ambayo Iran imesema mara kadhaa kuwa haiungi mkono upande wowote katika vita vya Ukraine. Ni kuhusiana na suala hilo ndipo Iran ikabainisha kuwa haijaipatia Russia misaada ya kijeshi baada ya nchi hiyo kuanzisha mashambulizi huko Ukraine.
Viongozi mbalimbali wa Iran akiwemo Abbas, waziri wa mambo ya nje wa Iran, wamesisitiza kuwa sera zisizoegemea upande wowote za Iran baada ya wimbi jipya la habari dhidi ya Iran kuhusu kutumwa makombora ballistic nchini Russia. Araghchi ameandika katika ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X kwamba kwa mara nyingine tena Marekani na Ulaya zimechukua hatua kwa kuzingatia taarifa na bila ya mantiki, Iran haijatuma makombora ballistic huko Russia. Vita vya Ukraine ni fursa nyingine kwa ajili ya Magharibi kuzidisha siasa zao za uhasama dhidi ya Iran. Hii ni katika hali ambayo Rais Masoud Pezeshkian wa Iran ametilia mkazo sera za kupunguza hali ya mivutano, kushirikiana na kuzungumza ili kuyapatia ufumbuzi matatizo mbalimbali kikanda na kimataifa. Marekani na washirika wake wa Ulaya wanatumia kila fursa inayojitokeza kudhihirisha Iran kuwa tishio katika eneo na ulimwengu kwa ujumla. Moja ya sababu za suala hilo ni kuongezeka wimbi la mashinikizo ya kimataifa, hususan fikra za walio wengi duniani dhidi ya utawala wa Kizayuni unaotekeleza mauaji ya kimbari dhidi ya wakazi wa ukanda wa Gaza. Jinai hizo zisingeendelea kutekelezwa hadi leo bila uungaji mkono wa himaya ya pande zote ya Marekani na nchi kubwa za Ulaya kama Uingereza, Ujerumani na Ufaransa. Nchi hizo zimeigeuzia kibao Jamhuri ya Kiislamu ya Iran eti ni tishio kwa nchi za Ulaya ili kupotosha fikra za walio wengi duniani kuhusu uhakika wa mambo na jinai zinazotekelezwa na Wazayuni kila uchao huko Gaza. Taarifa ya uongo kwamba Iran imetuma Russia makombora ya ballistic imetolewa kwa msingi wa malengo hayo tajwa. Serikali za Magharibi zikiongozwa na Marekani zimeelekeza hujuma zao kwa nguvu ya makombora ya Iran pamoja na miradi ya nyuklia ya nchi hii inayotekelezwa kwa malengo ya amani na uungaji mkono wa Iran kwa muhimili wa mukawama mkabala wa chokochoko za Wazayuni huko Palestina inayokaliwa kwa mabavu kama kisingizio cha kutekeleza sera zao za kiuhasama za kudhihirisha Iran kuwa tishio katika eneo na duniani. Iran inastawisha sekta yake ya makombora, lengo ikiwa ni kuzuia tishio lolote la hujuma ya uvamizi dhidi yake. Katika muongo wa 80, Iran iliathiriwa na moja ya vita vilivyodumu kwa muda mrefu sana na kusababisha hasara na maafa makubwa kuwahi kushuhudiwa katika vita vya karne ya 20. Katika vita hivyo vya kulazimishwa, Marekani na athari ya serikali za Ulaya zilimuunga mkono kwa pande zote Saddam Hussein, dikteta wa zamani wa Iraq. Shukrani kwa Baba ya Kivita ni Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.